Steve Nyerere, legend kabisa kwenye masuala ya Bongo Movie, baada ya kuhudhuria kwenye msiba wa mwanadada naye ni legend kabisa Grace, alipata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari na kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava hawahudhurii sana kwenye misiba ya wasanii wa Bongo Movie. Sasa leo nataka tujue ukweli hii imekaje. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online, alafu wa kwanza kupata taarifa zote muhimu ambazo sisi tunazidi kukupatia. Leo nipo na Liz, of course ni msanii wa Bongo Flava kabisa, upcoming.
Yes.
Yeah, shughuli kabisa inawahusu, mmelalamikiwa kwamba hamuhudhurii kwenye misiba ya Bongo Movie. Sasa tunataka kujua hakuna ushirikiano kati ya hizi tasnia mbili. Tunajua kwamba zinafanya kazi ambazo zinatofautiana lakini zinafanana. Bongo Movie uigizaji, lakini na Bongo Flava music. Hakuna ushirikiano hapo.
Ushirikiano upo, ila sema labda inategemea labda Steve aliongelea kwa msanii gani ambaye hakufika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Sina hakika kama wasanii wa Bongo Flava wakufika walifika. Labda usikute labda yeye kuna msanii alimuhitaji akumuona, ndio akaamua kujumlishia wote.
Yeah. Kabisa. Okay, kwa hiyo huenda Steve Nyerere kuna msanii ambaye alimuhitaji na kutokea.
Alimuhitaji hakutokea.
So Steve Nyerere, huenda kuna msanii mkubwa ulimtarget, na unavyoweza ukagesi ni msanii yupi ambaye Steve Nyerere alitaka awepo Bongo Flava lakini akutokea katika msiba wa Legend Grace.
Hapo sijajua ni msanii yupi, lakini mimi nahisi kuna msanii tu alimtarget kati ya wasanii wakubwa alafu hawakutokea.
Yeah. Yeah. Vipi Diamond?
Ndio. Yeah, inawezekana hata akina Diamond, akina Vani, kitu kama hicho.
Yeah. Yeah. Of course, baada ya yeye Steve Nyerere kumaliza ile interview kuambia kwamba wasanii wa Bongo Flava hawa attend kabisa kwenye misiba ya Bongo Movie, Harmonize haikupita dakika nyingi akatokea. Harmonize akaenda kuwakilisha wasanii wenzake wa Bongo Flava, unaweza tukasema hii imekaa poa sana. Harmonize tisha sana. Sasa nataka kujua kitu kingine. Hii kauli ya Steve Nyerere ambayo ameenda kupresent mbele ya waandishi wa habari inaweza inaleta impact gani kwa baadaye misiba ambayo inatokea mbeleni?
Hiyo inaleta impact, si, yani hiyo ni kama anataka kutengeneza makundi, lakini sisi hatupo hivyo.
Yeah. Yeah, makundi. Hatupo hivyo. Of course, kwangu mimi ninavyohisi hii kauli ya Steve Nyerere baada ya kuwaambia wasanii wa Bongo Movie, wa it means wa Bongo Flava hawahudhurii kwenye misiba ya Bongo Movie ni kauli ambayo inaweza ikaleta impact kivipi?
Yes.
Hii ni baada ya wasanii wa Bongo Flava kuambiwa ukweli kwamba hawahudhurii kabisa kwenye misiba ya Bongo Movie. Tutegemee kwamba next misiba ijayo inayokuja, hatuombei mabaya jamani, ila sisi ni binadamu tunaishi. Yes man, tumezaliwa, tunapumua, tunakufa.
Yes.
Msiba mwingine unapotokea unategemea kwamba idadi kubwa ya wasanii wa Bongo Flava inahudhuria katika misiba ambayo inaelekea. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Bongo Movie ni watu fair sana eh?
Yeah, ni watu fair.
Ukikompare na nini wasanii wa Bongo Flava?
Yes, ni watu fair kwa sababu hata kwenye misiba ya Bongo Flava wanajitokeza kwa wingi.
Yeah. Sure.
Yes, kwa hiyo ni watu fair sana.
Okay, huyu ni Liz, ni miongoni mwa wasanii ambao upcoming kabisa kwenye industry ya Bongo Flava. Niko naye tunapiga story kuhusiana na ile kauli ya Steve Nyerere kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava hawatendi kabisa kwenye misiba ya Bongo Movie. Sasa Liz, unampa asilimia ngapi Steve Nyerere kwa ile kauli?
Yes.
Kwa wewe unavyo, yani yeah.
Kwa ile kauli binafsi mi sijaipenda.
Haujapenda kwa nini? Yaani kivipi?
Sijapenda tu kwa sababu ni kuna jinsi ambavyo anataka tuwakilishe si wasanii wa Bongo Flava kwenye jamii.
Yeah. Yeah.
Yeah, labda tunajisikia labda.
Yeah.
Yeah.
Hamjisikii kwa hiyo kabisa.
Hatujisikii. Kwa hiyo mimi sijaipenda.
Kwa hamjaipenda of course. Sasa wewe Steve Nyerere, na wewe mpe kauli yako. Umeelewa? Yeye amewakilisha wale wasanii wote wa Bongo Movie of course. Na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao unafanya muziki wa Bongo Flava.
Sure.
Mpe neno moja Steve Nyerere kwa ile kauli ambayo alirelease soon baada ya kupata wasaa wa kuongea na waandishi wa habari kwenye msiba wa Grace.
Mi cha kumwambia Steve ni kwamba sisi hatupo hivyo ambavyo wanavyotufikiria.
Yeah. Ndio.
Yeah, sisi ni watu poa tu na ni watu fair.
Peace yani.
Yeah, peace yani.
Kabisa. Yeah man, hapa ni recap ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati. Yaani usisahau kabisa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pale tu search kama Fim Online, alafu subscribe ya meni ili wapate zile taarifa zote muhimu ambazo sisi tutazidi kukupa. Leo tulikuwa tunapita na issue moja tu ya bwana Steve Nyerere, msemaji ajita ndo msemaji wa wasanii wote.
Wasanii wote.
Nyinyi ambao mnakataa, lakini ndo anawakilisha wale wasanii wote, haijalishi ni wa Bongo Flava, yeah, lakini haijalishi pia kama ni wa Bongo Movie. Mimi na hii hapa ni recap ulikuwa unaitizama. Liz, cha kumalizia time hapa.
Yep.
Cha kumalizia, tunataka tufunge kabisa mjadala. Wewe ushamwambia Steve Nyerere kwamba amewakosea kuambia vile, lakini kwa upande fulani mimi naona kama yuko fresh.
Yes.
Cha kumalizia chochote?
Cha kumalizia sina cha kumalizia.
Yeah. Hauna kabisa.
Yes. Yeah, sure.
Yes, tunafunga kama hivi. Usahau kusubscribe kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ili uende kupata zile update zote muhimu ambazo sisi Fim Online tunazidi kukupatia wewe ipo hivyo, lakini tufuatilie kwenye peji zetu za kijamii pale Facebook, Instagram na TikTok kama Fim Online uweze kupata zile notification zote. Until next time, bye bye.